Nafasi ni ya tatu, pointi 9, wakiwa nyuma ya timu ya Liverpool na Tottenham kwenye jedwali ya league table ya ligi kuu ya barani Ulaya. Arsenal wakiwa na game in hand ukilinganishwa na watangulizi wake kwa sasa. Mchuano ambao utachezwa saa 12:30 masaa ya majira ya Afrika Mashariki dhidi ya Manchester City kwenye ukumbi wa Emirates Stadium, nyumbani kwake timu ya Arsenal. Manchester City kwenye jedwali ya league table wameshikilia nafasi ya 12, pointi zikiwa ni 6, bado wakiwa na game in hand wakilinganishwa na timu zinazowania nafasi ya nne bora kwa sasa kwenye msimamo wa jedwali ya league table kwa ligi kuu ya barani Ulaya. Liverpool wakiongoza kwenye msimamo wa jedwali kwa alama 15 baada ya kucheza ushindi dhidi ya Everton wakifunga bao 2-1 mtawalia. Bao la Liverpool la kwanza likifungwa dakika ya 10 na mchezaji mlinzi Ryan Gravenberch, nayo mshambulizi Hugo Ekitike doubled the lead kunako dakika 29. Everton wakasawasishiwa dakika ya 58 kupitia kiungo mlinzi raia wa Senegali Idrissa Gueye. Nafasi ya pili kwenye msimamo wa nne bora imeshikiliwa na timu ya Tottenham baada ya kucheza sare ya bao 2 dhidi ya Brighton dakika ya 8 na ya 31. Mchezaji Mite na Ayari wakaifungia timu ya Brighton, nayo Tottenham kunako dakika ya 43 mshambulizi Richarlison akaifungia dakika ya 82, wakasil sare kupitia goli la kujifunga, yani own goal, kutoka kwa mlinzi wa kati wa timu ya Brighton Van Hecke. Mechi kuu ya siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa ni kati ya timu ya Arsenal dhidi ya Manchester City. Mara ya mwisho kukutana kwa ajili ya michuano ya EPL, Arsenal defeated Manchester City 5-1. Manchester City inakusudia kumalizia wiki kwa mguu mzuri bila kupoteza mechi yoyote ya hivi karibuni, ikicharaza Napoli 2-0 kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya UEFA, ikitangulizwa na mchuano dhidi ya Manchester City ulioishia 3-0. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola ana matumaini kuwa baadhi ya wachezaji wake mashuhuri akiwemo kiungo mlinzi Rodri na mlinzi wa kati John Stones ataweza kupita ubora wa mechi, yani match fitness, ndiposa waweze kushirikishwa kwenye kikosi kitakachocheza dhidi ya Arsenal uwanjani Emirates. Swali kuu ni je, Arsenal wataweza ku close the gap on Liverpool at the top of Premier League table? Mabadiliko ikitarajiwa kufanyika katika safu ya midfield ya Arsenal baada ya kutokuwa na mtiririko mzuri na kuelewana kati ya wacheza kati Rice, Zubimendi na Merino. Nayo safu ya ushambulizi Gabriel Martinelli akipigiwa upato kuanzishwa kwenye lineup baada ya kusawasishia Arsenal dhidi ya klabu ya Athletic kwenye michuano ya UEFA. Hadi wakati mwingine, wewe mpenda soka, utabiri wako ni upi? Arsenal versus Manchester City. Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni na kisha nikuombe uweze kubonyeza subscribe button, like and share.